Okay, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo ni Jumanne ya tarehe 9. Kama nawaona vile wanasimba wamejipanga kwa ajili ya kesho kwenda kuenjoy pale kwa Mkapa. By the way, shamla shamla zimeanza kinamna fulani, si ndio wanasimba? Anyway, so niko hapa kuhakikisha nakuletea burudani ya Film Focus ndani ya Gala Vibe, ndani ya Galaxi Media. Mimi naitwa Jojo Tizindo, mtu pekee ambaye nakupitisha kwenye filamu zote kali kali zote ambazo zime take headline, zimechukua tuzo, zimefanya vizuri, latest wherever, utazipata ndani ya Gala Vibe. So today bwana, nimekuja na moja kati ya filamu ambayo inaitwa Under Paris. I think utakuwa umeshakutana na filamu nyingi sana za Paris Paris, filamu za bahari bahari nyingi sana za mapapapapa, but on this ni moja kati ya filamu ambayo itakufanya wewe uenjoy na unikumbuke all the time. Under Paris bwana inazungumzia papa ambaye alitoka baharini na kuingia kwenye kijiji cha watu. After that akaanza kufanya uharibifu, akaanza kufanya mauaji kwa watu. As we know, papa sio mnyama mzuri akiwa yuko hai, kwa sababu ni kitoweo. Kuna wengine ambao wanamchukulia kama kitoweo, but ni mnyama hatari pia, anakula watu. So akaingia kwenye Paris na kuanza kufanya uharibifu. So ikambidi atafutwe mwanadada anaenda kwa jina la Sophie. Sophie ni moja kati ya wadada, ni moja kati ya wahanga ambaye alipoteza wenzake mwaka mmoja uliopita. So alikuwa na uzoefu wa kupambana na hawa viumbe. Kwa hiyo akabidi atafutwe Sophie ili aje kusaidizana na serikali, na maanisha polisi pamoja na wanakijiji ama wanamji, ili kumuondoa mnyama huyu. So katika harakati za kumuondoa mnyama huyu, at the end wakawa wamefanikiwa, lakini kuna vitu vingi ambavyo vilitokea. I think ukienda kuitafuta movie utaenjoy zaidi. Lakini kama ilivyo kawaida na ilivyo desturi ya Galaxi Media, desturi ya Jojo TZ, mimi lazima nikuambie filamu hii imegharimu kiasi gani. Filamu hii bwana imegharimu euro sio chini ya euro milioni 20, na imekuwa ni moja kati ya filamu ambazo zimeingia top 6 katika most expensive French films. Wanakuwaga na top 10. So hii ilikuwa ni top 6. I mean hii ilikuwa ni namba 6 katika zile top 10 ambazo ziliingia katika most expensive film, most expensive French film. So Under Paris ni moja kati ya filamu nzuri sana. Ina uhalisia, imechukua gharama, imechezewa nchini Paris. Kwa hiyo ni moja kati ya movie ambayo itakufanya uenjoy na unikumbuke. Sasa mimi kabla sijaondoka, nataka uniambie hapo chini, wewe ni movie gani ya bahari ambayo iliwahi kukufurahisha na hutokuja tena kujutia, ama hata Under Paris haitaingia ndani. Lakini kama bado hujawahi kukutana na movie kali sana inayohusiana na mapapapapa, Under Paris itakuwa ni chaguo lako. Utaenjoy na utanishukuru baadaye. By the way, mimi ni Jojo TZ na hii ni Galaxi Media. Make sure tunakutana baadaye, utakuwa umetisha zaidi. Lakini ukisubscribe ukawa mtu wa kwanza kupata taarifa hizi, utakuwa mnyama zaidi. Hakikisha una subscribe, unatufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii as Galaxi Media, Instagram, Facebook, TikTok, 3, kote huko utakuwa umetisha zaidi. Tukutane baadaye.